Oye!
Oye!
Dr. Nchimbi oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa imara na inaendelea kuwa imara. Nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa imara na inaendelea kuwa imara kwa sababu ya uongozi thabiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM ndio inaifanya Tanzania kuwa Tanzania. CCM ndio inaifanya Tanzania iheshimike ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Ili tuendelee kuheshimika kama Watanzania, lazima watu wote wenye mapenzi mema tuendelee kuijenga CCM, tuendelee kuipigania CCM. Ujenzi wa chama chetu ni jukumu letu sote. Kila Mtanzania, kila mwana CCM lazima tukijenge chama chetu. Na kuna namna nyingi za kujenga chama chetu. Wapo ambao wanajiunga na chama hiki, wapo ambao wanatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi, wapo ambao wanajenga ofisi za chama, lakini wapo ambao wanajenga makazi ya watumishi wa Chama cha Mapinduzi. Hivi leo tumekuja kukijenga Chama cha Mapinduzi kwa namna yake. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kipo katika mkakati wa kujenga ofisi za watendaji wake, na moja kati ya ofisi hiyo ni ofisi ya ni nyumba ya katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Tunajenga nyumba mbalimbali. UWT hapa nao wanajenga nyumba, CCM wilaya nao wanajenga nyumba, lakini CCM mkoa kwa maana ya chama ina ujenzi wa nyumba ya katibu katika eneo la Seed Farm pale Songea. Na sio kwamba tunachimba msingi, nyumba imeshaezekwa, sasa inafanyika finishing, na moja kati ya finishing ni kupiga plasta. Hivyo mimi leo kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama mbunge anayetokana na CCM katika jimbo la Songea mjini, kama waziri wa Katiba na Sheria ambaye anatokana na CCM, nimekuja kutoa mchango kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, na mchango wangu ni simenti mifuko 50 kwa ajili ya kufanya finishing ya nyumba ya katibu wa mkoa wa Ruvuma. Nyumba hiyo sio ya Sheikh Mohamed, ni nyumba ya katibu. Yoyote atakayekuwa katibu atakaa kwenye nyumba hiyo. Sasa hivi tunamuona yeye, lakini mwanzilishi wa mradi huo ni yeye, wala hakuwa mbinafsi. Akasema anzishe jambo ambalo litamnufaisha yeye, litanufaisha Chama cha Mapinduzi, litanufaisha warithi wake wote watakaokuja katika mkoa huu kama makatibu. Ili habari ya kuhangaika katibu anakaa wapi katika nyumba yenye hadhi gani isiwe shida tena.
Na mimi kwanza, Mheshimiwa Mbunge, sina budi kushukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kwa msaada huu, mchango wako mkubwa kama mwanachama, kama kiongozi wetu, Mheshimiwa Mbunge, lakini Mheshimiwa Waziri. Baba wa Taifa wakati anang'atuka amesema mimi nang'atuka, lakini naendelea kuamini bila CCM madhubuti nchi yetu. Madhubuti wa CCM ni kujengwa, ni miongoni mwao ni kujengwa miradi ya Chama cha Mapinduzi, lakini kujengwa makazi ya watumishi. Na sisi tumeamua kujenga makazi ya katibu wa Chama cha Mapinduzi, nyumba ya kisasa kubwa ya kisasa yenye hadhi ya Chama cha Mapinduzi. Na tumefika hatua kubwa sasa hivi, tumeshaezeka, tumeshaweka grills, kilichobaki ni kufanya umaliziaji, finishing. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, cement hii inatutosha kabisa kufanya plaster kwenye nyumba hii. Tunakushukuru sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakiwezi kujengwa na mgeni.
Kitajengwa na sisi wana Chama cha Mapinduzi, na kitajengwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nikuahidi mchango wako huu utakwenda fanya kazi iliyokusudiwa na kuheshimisha chama chetu kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa sasa Mheshimiwa Mbunge, tuna miradi mingi ambayo tumeianzisha na iko katika hatua kubwa. Sasa hivi tuna ujenzi wa gorofa pale Majimaji ambalo lina takriban vyumba 70, na katika eneo lile kulikuwa na vibanda vichakavu ambavyo kimsingi, Mheshimiwa Mbunge, vibanda vile vilikuwa havina hadhi ya Chama cha Mapinduzi, na kwa mwezi tulikuwa tuna uwezo wa kupata milioni 1,600,000, lakini gorofa lile litakapomalizika kwa mwezi tutakuwa tunapata zaidi ya milioni 15. Kwa ni kazi kubwa sana ambayo inafanyika ya ujenzi wa chama, ujenzi wa misingi ya kiuchumi, kwa sababu siasa na uchumi vinaenda sambamba. Lakini tukitoka pale Majimaji, hapa sokoni kati tulikuwa na makontena pale tumeweka kiholela holela tu, tulikuwa tunapata kama shilingi milioni 2,600,000 hivi kwa mwezi, na palikuwa na vibanda 16 tu, vyumba 16 ambao tulikuwa tunapangisha pale, tulikuwa tunapata kama milioni 2,600,000, lakini gorofa tayari limesimama. Litakapokamilika, Mheshimiwa Mbunge, katika eneo lile Chama cha Mapinduzi kitakuwa kinapata zaidi ya milioni 14. Kwa hiyo tuko katika harakati za kuhakikisha tunajenga misingi ya kiuchumi ya Chama cha Mapinduzi, na tuko katika hatua nzuri, lakini tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa Dr. Odo Kilian Mwisho kwa sapoti kubwa. Kama kiongozi ametusapoti sisi watendaji kuona tunapiga hatua hizo za ujenzi wa Chama cha Mapinduzi, na yeye kama msimamizi wa kamati ya siasa, basi miongozo yake kwa kweli ametusaidia sana katika kuendana na kasi hii. Kwa Mheshimiwa Mbunge, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa msaada huu, na nikuahidi kwamba ndani ya wiki moja haitakuwa kama ile iliyoganda kule, maana najua kuna sehemu umetoa simenti imeganda. Hii haitoganda. Ndani ya wiki moja hii simenti itakuwa ishageuzwa kuwa ukuta. Nakushukuru sana.
Asante sana.